Nanyenyekea mbele zako e Bwana wa majeshi. Saa hii e Bwana, tunapoenda kujifunza neno lako, tunakukaribisha Mungu, ukatufundishe yaliyo mapenzi yako, tukatufundishe ulio ustaarabu wako, ukatufundishe neema yako kwa jina la Yesu Kristo, ukatujulishe matendo yako mazuri, ukatujulishe njia zako za ajabu mno. Kwa jina la Yesu Kristo tunasimama kinyume na yule adui aharibuye anayeingilia kupokonya neno lako, kupokonya ukweli wako. Kwa jina la Yesu. Ana kawaida ya kukamata masikio, ana kawaida ya kukamata ufahamu. Kwa jina la Yesu napiga kila mahali alipokamata macho, toka, achia macho, toka, achia masikio ya kiroho na ya kimwili, achia ufahamu wa watu wa Mungu, wakasikia neno la Bwana, wakasikia hekima ya Mungu, wakapata maarifa ya kimungu. Mchana huu wa leo tunaalika Roho Mtakatifu ukatamalaki, ukatembee, ukatusaidie kwa jina la Yesu Kristo, ukichunguza kila moyo wa kila moja aliyeko mahali hapa, kila moja ana haja nawe. E Mungu, naomba ukamhudumie mchana huu wa leo, naomba ukamhudumie mchana huu wa leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, sema amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hebu tafuta nafasi yako sasa uketi. Ni wakati wa neno la Mungu. Mungu anataka tufundishe maarifa yake ili kusudi tuweze kuufikia ufaulu wa maisha yetu ya kiroho pamoja na ya kimwili. Wewe unayeandika, tunalo somo zuri ambalo tumeanza nalo tangu Jumapili. Linasema kanuni za kutembea katika mafanikio ya kifedha. Kanuni za kutembea katika mafanikio ya kifedha. Kwa maelezo mafupi sana, tukasema kanuni ni utaratibu ambao unapaswa kufuatwa ili mtu aweze kufika mahali fulani. Kanuni ni njia ya kupita inayompeleka mtu kwenye pointi husika aliyokusudia kwenda. Tukasema jambo lolote ili lifanikiwe linahitaji utaratibu mzuri, linahitaji kanuni, linahitaji njia nzuri ili mtu afikie mafanikio katika masuala ya kifedha. Lazima afuate kanuni zilizowekwa. Na tukaona kwamba kila mtu anahitaji fedha kwenye maisha. Yeyote aliye hai, haijalishi ni kabila gani, haijalishi ni jinsia gani, haijalishi ni umri gani, yeyote aliye hai duniani anahitaji fedha. Maisha ya mwanadamu yamewekewa mahitaji ambayo mahitaji hayo yanagusa fedha. Huwezi ukafanya chochote pasipo kuhitaji fedha. Haleluya. Tukajiuliza swali fupi, fedha ni kitu gani?
Fedha unayo na kila siku unakamata pesa. Je, unajua fedha ni nini? Mtu ukikutana naye barabarani akakwambia mpendwa, vipi, anatoka kuchukua mzigo wa biashara yangu, akakuuliza unatafuta pesa? Ndio. Pesa ni nini? Yamkini unaweza usiwe na majibu ya kumjibu, kwa sababu litakuwa ni swali geni, wala haujakusudia kwamba utakujaga ukutane na swali la namna hiyo. Tulijaribu kueleza kwa maelezo mengi, kila mmoja alichangia kuhusu maana ya fedha, lakini kwa maneno mafupi, kwa tafsiri fupi, tukasema kwamba pesa au fedha ni kitu cha thamani kilichowekwa duniani na Mungu kwa ajili ya sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ni kitu cha thamani kilichowekwa duniani na Mungu mwenyewe kwa ajili ya sehemu ya maisha ya mwanadamu. Tunaposema sehemu ya maisha ya mwanadamu, maana yake mwanadamu anahitaji fedha ili akamilishe mambo fulani. Amen. Tukaenda mbali zaidi, tukasema kwa sababu mwanadamu alikusudiwa fedha itumike katika sehemu ya maisha yake, na ndiyo maana tunaona duniani kuna vitu vingi vinavyohitaji fedha. Tunaona tuna taasisi. Kumbuka taasisi yeyote inaundwa na watu, inaundwa na wanadamu. Amen. Unapoona kanisa tuko mahali hapa, sisi ndiyo kanisa. Na Yesu akasema wewe ni hekalu la Bwana. Maana kumbe hapo ulipo wewe ndiye kanisa. Na kanisa, kumbuka, kuna sehemu linahitaji fedha ili liweze kufanikisha kazi ya Mungu. Si ni sawa sawa? Kumbe fedha ni kitu muhimu sana kwenye maisha, kwenye sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kama tunavyosema maji ni robo tatu, ni robo ya nini ya kwenye mwili wa binadamu? Ina sehemu gani? Daktari. Ni robo tatu kwenye maisha, kwenye mwili wa binadamu, si ndio? Maji yana kazi kubwa, si ndio? So maana yake kwamba kama maji yana kazi kubwa kwenye mwili wa binadamu, so sio kwamba maji ndio kila kitu, no, na yana sehemu. Ndivyo ilivyo na fedha ina sehemu kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. So tukasema ili mtu aweze kufanikiwa na atembee katika mafanikio ya kifedha, zipo kanuni ambazo anapaswa kuzifuata, na akizifuata hizo kanuni ni rahisi sana kufanikiwa, ni rahisi sana kutembea katika mafanikio ya kifedha. Bwana Yesu asifiwe. So na mtu asipofuata hizo kanuni, si rahisi kufanikiwa, si rahisi kutembea katika mafanikio ya kifedha. Kanuni ya kwanza inayomsaidia mtu atembee katika mafanikio ya kifedha, tukasema ijue asili ya fedha. Ijue asili ya fedha. Kitu chochote unachokiona, hata usichokiona, kina asili yake, kina chimbuko lake. Kuna mahali kilitokea, kuna mahali kilianzilishwa, na ndiyo maana wote tulioko mahali hapa tuna asili zetu, si ndio?
Huyu ana asili yake. Ukimuuliza asili yake atakueleza, mimi nimezaliwa na fulani, huyo fulani alizaliwa na fulani, huyo fulani alizaliwa na fulani. Sasa unaanza kuijua, kumbe huyu anatokea kwenye ukoo fulani, si ndio? Na ndio asili yake. Kipindi cha nyuma sana, miaka ya nyuma sana, kijana au binti akitaka kuoa au kuolewa, mara nyingi wazee walikuwa wanakaa chini wanafuatilia ukoo pale anapotaka kuoa au kuolewa, si ndio hivyo wazee? Kwa nini walikuwa wanafuatilia? Walitaka kujua asili ya ukoo huo, asili ya familia hiyo. Na ikiwa asili ya familia hiyo haifai, tabia zao hazifai, mambo yao hayafai, wazee hawawezi kumruhusu kijana akaoa pale, binti hawawezi kumruhusu akaolewa pale. Kwa nini? Kwa sababu wanajua asili ya pale ni uharibifu. Manake na binti yetu ataingia kwenye hiyo asili ya uharibifu, si ndio? Sasa manake kumbe kila kitu kina asili yake. Tunapozungumza fedha, usiishie kutafuta tu pesa, lazima ujue asili ya pesa. Ukitafuta pesa bila kuijua asili yake, mpendwa, kuna msemo wanasemaga utatwanga maji kwenye nini? Kwenye kitu. Maana yake haitakufaidisha. Asili, ijue asili ya fedha. Hiyo ndiyo kanuni namba moja unapotaka kutembea kwenye mafanikio ya kifedha. Usipoijua asili ya fedha, ni ngumu sana kufanikiwa katika eneo hili muhimu la fedha. Watu wengi wanatumia nguvu kubwa sana, wanatumia nguvu kubwa sana, wanatumia gharama kubwa sana, wanatumia muda mwingi mno kutafuta fedha. Kuijua asili ya fedha ni rahisi sana kuipata na kuimiliki hiyo fedha. Sasa asili ya fedha ni nini? Asili ya fedha ni Mungu mwenyewe. Katika kitabu cha Hagai, tusome hapo haraka haraka. Kitabu cha Hagai sura ya 2 ile mstari wa 8. Asili ya fedha ni Mungu wa mbinguni. Inasemaje? Nikapatikana msomaji aliye haraka sana, nataka tusipoteze muda.
Hagai 2.
Mstari wa 8.
Fedha ni mali yangu
Fedha ni mali yangu
na dhahabu ni mali yangu,
na dhahabu ni mali yangu,
asema Bwana wa majeshi.
Nani anasema?
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi ambaye ni Mungu mwenyewe, si ndio? Kumbe fedha tunazozitafuta ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa asili ya fedha unaoitafuta, unaoitamani uwe nayo, inatokana na Mungu. Kwa asili ya fedha ni Mungu mwenyewe. Watu wengi wanatafuta pesa bila kujua asili ya fedha, na ni hatari sana. Mtu anapotafuta pesa hajui asili ya hiyo pesa. Ni sawa na mtu anahangaika kupata kitu fulani, lakini hajui asili ya hicho kitu. Nasema hivi, hata kama atafanikiwa kukipata hicho kitu, hakitamfaidisha hicho kitu. Na ndivyo ilivyo. Watu wengi wanatafuta pesa, lakini hawajui asili ya pesa. Usipoijua asili ya pesa na unatafuta pesa, ni kweli utaipata fedha, lakini utakuwa mtumwa wa hiyo fedha. Amen. Unatafuta fedha ndio, lakini Wa hiyo fedha. Tuko sawa sawa?